KASACO TV, we make it happen.
Karibu katika uwanja wa zone ya 9, uwanja ambao una historia nzuri kabisa hapa kutoka Mbili Nyarugusu, uwanja ambao unapatikana Burundi, yani Magudi Faza wa Bujumbura. Leo unachezwa mchezo wa kibabe kabisa ambapo unakwenda kukutanisha ni Fizi Raha dhidi ya Miracle, ambao wamekuwa na status nzuri katika mchezo wa hapa kwetu Kambini Nyarugusu. Leo wanakuja kuchuana, ni pointi tatu muhimu zinahitajika, hakuna pointi moja wala kupigwa brother, ni pointi tatu muhimu tu zinahitajika kwa sababu ya kujitengenezea mazingira ya kuendelea na ligi ya KASACO TV Cup. Miracle wanaongozwa na Ndikumana, goalkeeper ambaye anakuwa na historia nzuri sana katika ulinzi, lakini pia kuna Sadik 15 mgongoni, kuna Frank 14 mgongoni, kuna Jamari namba 4 mgongoni, kuna Bizimana namba 5 mgongoni, kuna Irakunda namba 6 mgongoni, kuna Gabriel namba 12, kuna Saidi namba 8, kuna Kasmo namba 9, kuna Ndayisenga namba 10, kuna Richard namba 7 mgongoni, huku lineup ya Fizi Raha ikisoma Ali Hamis 30 mgongoni, Isco 12 mgongoni, Kapombe Sumail usajili kutoka S ya pili namba 4 mgongoni, kuna Mashaka namba 6 mgongoni, Simon Msuva password ya 6 leo akiwa amevalia 77 mgongoni, Kimich 21 mgongoni, kuna Hazard namba 10 mgongoni, Amani namba 8 mgongoni, kuna Sadi namba 18, kuna Dela namba 7 mgongoni na Suleiman namba 2 mgongoni. 90 za maangamizi zinakwenda kuamua ni nane kuibuka na pointi tatu muhimu katika uwanja huu wa kihistoria, uwanja ambao ni mwekundu kabisa, uwanja ambao wengi walilia, lakini pia uwanja ambao wengi walitoka machozi ya furaha. 90 za maangamizi. Mimi ni Ishara Update nikiongozana na Omi Khan Kikofia. Yes, karibu katika 90 za maangamizi. Ni pumzi ya moto pekee inasubiriwa kwenda kuzitafuta pointi tatu muhimu. Ni Miracle dhidi ya Fizi Raha. Ni dakika pekee zinasubiriwa, huku mwamuzi akijaribu kuwajulia hali magolikipa kwamba tuendelee na mchezo, aidha kuna sintofahamu. Katikati mwa uwanja wanakwenda kujitafuta Fizi Raha, namba 7 Dela Kongwe na namba 9 ambaye katika position anakuwa akipiga vizuri kabisa. Dela anakwenda kuchukua nafasi ya kwanza Kabumbu. Pumzi ya moto imelia. Ujambo na karibu. Simon Msuva apita na Kabumbu vizuri, ficha mali vizuri brother, weka vizuri katika njia za kupita. Amani, pasi nzuri kule, lakini imekuwa ni pasi mkaa. Back pass eneo la sifuri kabisa. Jamari anaficha mali vizuri, ameacha Kabumbu kwake nani, nafasi nzuri wanakwenda kuipata, lakini mali imekuja kudhama kwake. Nafasi ya wadhi, mali imechukuliwa. Sogeza Kabumbu, bado anajitafuta. Bizimana ondosha mali nje na imekuwa ya kurusha kwa faida ya Fizi Raha. Kwenda kuchukua mali Isco. Anza katikati mwa uwanja kwake Simon Msuva, back pass kwake Isco. Isco sogeza mali kwake Simon Msuva, lakini Kabumbu imepotea. Pasi rula, lakini imechezwa na Amani. Wanasambazana upendo kizuri kula na wana katika njia za kupita, amepokea Sambusa Sadiki. Cheza eneo la sifuri kwake Jean Marie nahodha. Simon Msuva anajaribu kucheza hida, lakini wakati bado ni mgumu kwake. Mali imekwenda kuzama nje, ni ya kurudi katika position gani? Goal kick kwa faida ya Ali Hamis. Kari Hamis anza kwake Mashaka, Mashaka Kapombe Sumail ficha mali vizuri. Sumail Kapombe weka mali katika njia za kupita, akijaribu kumtafuta Amani. Password ya 6 iko pale, Irakunda ondosha Kabumbu, imezama kwake Sadik, zamisha nje na mali imekuwa ya kurusha kwa faida ya Fizi Raha. Shomari Kapombe anasema niachie Kabumbu niweze kuisambaza katika pitch. Kapombe Sumail jaribu kumtafuta, lakini mwamuzi anasema kwamba kuna madhambi ameicheza pale Hazard. Faida wanayo Miracle Magudi Faza wa Bujumbura. Free kick ya kwanza kabisa ya mchezo, lakini pia ya kwanza kwa faida ya Miracle Magudi Faza wa Bujumbura. Katikati mwa uwanja Kabumbu imeondoshwa vizuri na Sadi, imezama kwake Dela. Dela cheza kwake Amani. Amani anaangalia wingu limekaa vipi. Amani weka jaribio la kwanza limefeli.
Mali ni ya kurudi katika position ya goal kwa faida ya Ndikumana. Goalkeeper ambaye anaonekana mdogo lakini maajabu yake ni makubwa sana. Huyu ndo afisa umamiaji wa Miracle. Huwezi kuliona lango lake kirahisi. Ndikumana anakuwa na wakati mzuri sana akipiga hapa katika Miracle, moja kati ya klabu nzuri katika upande wa Burundian. Magudi Faza wa Bujumbura. Ndikumana anayo kabumbu pembezoni mwa uwanja, amemwaga asali, ficha mali vizuri, Dela haelewi, weka pasi Rula. Simon Msuva ameruhusu kabumbu, imepita inakwenda kudhama kwake Selemani, zamisha nje na mali imekuwa ya kurusha. Madhambi amechezwa, maamuzi anasema kwamba Simon Msuva password ya 6, lakini pia leo tunamwona akiwa na 77 mgongoni amecheza madhambi. Eneo zuri wamelipata Miracle. Nyuma ya kabumbu anakwenda kuonesha nia ni Frank akiwa na uzi namba 17, namna gani ni uzi namba 14 mgongoni. Frank anaangalia wingu limekaa vipi, anampimia hali Hamisi. Ameruhusiwa Frank acheza cross kule, tafuta lango kule, hali Hamisi amechukua kabumbu taratibu. Cross moja nzuri lakini haijawa na matokeo chanya, badala yake ni Yasi Hali Hamisi chukua kabumbu taratibu, mwaga maji katikati mwa uwanja. Cheza heda na Jean Marie, imeondoshwa Simon Msuva, Selemani, Eda Hegan wanajipanga, kabumbu inapita, imeondoshwa na Seleman. Cheza madhambi, faida wanayo Fizi Raha. Sambazana upendo kwake Amani, back pass eneo la sifuri, Mashaka weka level kumtafuta Dela, nafasi bado wanayo, weka cross kule katika njia za kupita, lakini kabumbu imefeli, imeondoshwa na Jamari pembezoni mwa uwanja katika njia ya Isco. Mali bado inaishi. Suleiman anao umiliki wa kabumbu, anaovidhia na mali imethama nje, inakuwa na faida ya Ali Hamis. Mashaka pokea zawadi kutoka kwa Ali Hamis. Ali Hamis weka levo katika njia za kupita, akijaribu kumtafuta Sadi, lakini imechezwa hida. Kapombe ameondosha mali nje, imekuwa ya kurusha kwa faida ya Magudi Faza wa Bujumbura. Kabumbu anayo Sadik katikati mwa uwanja, amecheza hida kurudisha mali, imechezwa kule. Isco amecheza hida. Frank anaipokea zawadi vizuri, anatufanyia surprise kule. Back pass eneo la sifuri kwake Jamari, ni Bizima anaweka cross kutafuta lango, nafasi nzuri imeondoshwa, bado anajitafuta Miracle. Vumbi, uchachu wa uwanja, nafasi nzuri kule, vumbi limejaa, hatuelewi nini kinaendelea. Mali lakini imedhama nje, lakini pia wakati ule kuna wachezaji wako chini, uchachu wa mazingira, vumbi imelikumba uwanja, ndio maana nimetangulia kusema kwamba huu ndio uwanja mwekundu brother. Ukitaka kujua mahana Nyarugusu Camp, njoo katika huu uwanja utakula vumbi mpaka yuko chini katika uangalizi wa wachezaji wenzake. Mchezaji ambaye hatujaweza kumpata kwa jina ni nani? Ali Salim. Anza pembezoni huku kwake Mashaka. Mashaka weka rula akijaribu kumtafuta Sadi, imeondoshwa na Sadik. Cheza hida na Kapombe katikati mwa uwanja. Simon Msuva weka block, pasi rula katika eneo zuri kabisa, imeondoshwa na Bizimana.
Pembezoni mwa uwanja ameweka kifuani kama kuna maji. Jamari amepokea zawadi, mwaga maji katikati mwa uwanja, njia za Isco zimejaa maji. Ndayisenga amekutana na wakati mgumu. Isco katikati mwa uwanja kwake Amani, anawazungusha Amani eneo la sifuri kabisa kule, nafasi bado wanayo. Hazard cheza back pass ambao umezalisha madhambi huku kwa faida ya Fizi Raha. Kasmo cheza vibaya kabisa, nafasi bado wanayo Fizi. Sogeza Kabumbu Selemani cheza hida eneo la tupu kabisa. Bizimana ameondosha mali. Shomari Kapombe, Sumail Kapombe katikati mwa uwanja kwake Simon Msuva. Msuva sogeza Kabumbu, lakini mali imepotea, imedhama kwake Saidi. Weka mali kule pembezoni, Kasmo amepokea zawadi kutoka Kasmo. Jaribio la kwanza ali imefeli. Jaribio nzuri kabisa, alimuona Ali Hamis alivyokaa, kwanza ngoja tumpime imani, lakini imekuwa ni off target, haijawa on target. Huenda ingeshuka katika target yenyewe, matokeo tayari yangeshabadilika, kwa sababu mchezo wa mpira wa miguu na maajabu yake. Ni goal kick kwa faida ya Ali Hamis. Free kick cheza level huku, mali imepotea, midhama kwake Richard. Richard anayo kabumbu, nafasi nzuri, mwamuzi anasema kwamba matambe amechezwa. Richard yuko chini baada ya kukutana na Sadi. Free kick kwa faida ya Miracle. Nyuma ya kabumbu anakuona kujitafuta Bizimana. Weka majalo kulitafuta lango kule Bizimana, nafasi nzuri, Ali Salim ameichukua Ali Hamis, cross moja nzuri kutoka Bizimana pembezoni mwa uwanja Selemani, weka pasi nzuri kwake Isco, back pass Selemani, tafuta njia za kupita, imeondoshwa na imechukuliwa na Miracle Magudi Faso wa Bujumbura. Cross eneo zuri kabisa amepata, lakini Sumail Kapombe anaweka chachu eneo lile. Kapombe amemlisha mwili na amekubali, na mali imezama nje. Faida wanayo Fizi Ali Salim. Ali Salim anaweka kabumbu eneo lake, unaweza kumuta Ali Salim, aidha unaweza kumuta Ali Hamis. Uwekwa kitambaa vizuri cha unahodha kimefumuka. Ali Hamisi ameanza upendo kwake Selemani, ficha mali katikati mwa uwanja, imechezwa hidha, nafasi nzuri. Kapombe ameondosha mali katika njia za kupita huku kwake Sadi. Sadi anachungana na Sadik, watu wa jina moja. Nafasi nzuri, Sadak ameongoza. Sumail Kapombe anakwenda kuchukua kabumbu, ficha vizuri kwake Amani Kapombe, weka cross kule, imeondoshwa katikati mwa uwanja, ni patupu. Suleiman katikati mwa uwanja, weka vizuri kwake Azari, cross kule, lakini imefeli. Chukua kama cha mtoto Ndikumana katikati mwa uwanja. Suleiman katika beto na Kasmo. Suleiman anamdanganya Kasmo, amedanganyika tayari, pumzi ya moto inakwenda kulia, kuna madhambi yamechezwa.
Mashaka anza vizuri kwake Kimmich, mali imepotea, umiliki wanayo Magudi Faza wa Bujumbura. Weka cross huku kutafuta lango, mali imepenya, imedhama kwake Richard. Kabumbu imekuwa ndefu na imedhama nje, imekuwa ya kurusha kwa faida ya Fizi. Katika njia za kupita, Sadiki amepokea zawadi kutoka kwake Amani. Acha mali katikati mwa uwanja, lakini imeondoshwa vizuri na Irakunda.
Oya, nturafunga.
Mashaka cheza hida. Simon Msuva anza mali kwake Sumail Kapombe, weka cross kumtafuta Dela, mali imepita, lakini mwamuzi ametafsiri kuna madhambi amechezwa.
Acha nka 10.
Yuko chini nahodha Jamari chezewa madhambi na Dela. Sadik mwaga maji, Simon Msuva, Kimmich, Hazard anayo nafasi, ficha mali vizuri Hazard, weka level kumtafuta Dela, nafasi nzuri kabisa nayo wazi, lakini tayari pumzi ya moto imelia kwamba position tayari ilikuwa imesoma yuko offside. Faida wanayo Miracle Magudi Faza wa Bujumbura. Jamari mwaga asali pembezoni kule, ficha mali vizuri, amepokea zawadi Bizimana. Bizimana na press na kabumbu, sogeza katika njia za kupita. Simon Msuva ameuondosha nje katikati mwa uwanja, amepokea zawadi Irakunda, weka levo Irakunda, nafasi wanayo Miracle, weka kamba, limefeli. Jaribio la pili la Miracle bado hakuonekana on target, badala yake ni off target zinapatikana pekee. Miracle wanania ya kuzisaka pointi tatu muhimu, bado anampelekea mgeni moto katika uwanja wa sekta yao huku Burundian. Ali Khamis anakwenda kuchukua kabumbu Mashaka, pasi imekuwa mkaa, Richard ameinawa, Amani amekuwa zawadi, nafasi nzuri Richard anayo, Richard imeondoshwa na Mashaka. Faida wanayo Miracle. Richard amepokea zawadi, back pass, weka cross kulitafuta lango, chezwa hida, Amani chukua kabumbu, Amani, Amani ficha mali vizuri, Amani weka pasi patupu akimtafuta Kimmich, lakini nafasi hili alikuwa tayari ameichukua Isco. Mali imezama nje na imekuwa ya kurusha kwa faida ya Magudi Faza wa Bujumbura. Mali imeanza katika eneo la kurusha, umiliki wanao Fizi. Kimmich, Kimmich, Isco hata kwa Kedela, Kimmich again, Amani, Hazard sogeza kwake Kapombe Sumaili, weka cross kulitafuta lango kule, Kimmich cheza heda, kabumbu imeondoshwa na Jamari katika njia za kupita kule. Richard akijaribu kuweka pumzi ya moto, lakini mali imezama nje na imekuwa ya kurushwa kwa faida Amani katikati mwa uwanja. Hazard amepoteza mali, umiliki wanayo Magudi Faza wa Bujumbura, patupu kabisa. Mashaka weka levo katika njia za kupita Mashaka. Sade amewekwa levo, Bizimana weka kabumbu kwake Sadik, weka cross kulitafuta lango kule, lakini imechezwa hida na Kapombe. Hazard, mali imetengenezwa katika eneo nzuri, lakini hakuna mtu. Ali Hamisi, Selemani, Simon Msuva apokea zawadi dhaifu. Nafasi nzuri wameipata Miracle ndani ya box kabisa, na haha na mali Anawadanganya Amani, amechukua mali taratibu. Simon Msuva anayo kabumbu, anaificha, sogeza pembezoni huku kwake Kapombe. Sumail Kapombe hacha katikati mwa uwanja kwake Hazari Kimichi, chezewa madhambi. Mwamuzi anasema kwamba weka kabumbu katikati na tusonge mbele, huku umecheza madhambi makubwa Irakunda, mchezaji ambaye amepanda juu. Huenda wachezaji wote wakigeuka manyama, huyu atakuwa ni twiga. Mashaka ameweka level akijaribu kumtafuta Dela, lakini imechezwa hida. Sadi amecheza madhambi. Faida wanayo Miracle Magudi Faza wa Bujumbura. Ndikumana mwaga maji katikati mwa uwanja. Simon Msuva amecheza hida back pass, lakini mwamuzi anasema kwamba kuna madhambi ameicheza. Amani tayari alikuwa na mwingiliano mbaya pale.
None mugaga ujya mu ntuze n'uwa kera ujya mu ntuze nawe arabizi.
Faida wanayo Maguri Faza wa Bujumbura, nyuma ya kabumbu amejitanga ni Bizimana, weka cross kutafuta lango. Isco Simon Msuva, eneo zuri amepata Miracle, patupu kabisa, imeondoshwa. Hazadi ficha mali, Hazadi anaangalia wingu limekaa vipi. Kimich pewa kilo 5 za mkono, mwamuzi anasema kwamba kuna madhambi. Amani Seleman kwake Isco, katikati mwa uwanja kwake Simon Msuva, wakapasi rula Isco ficha mali vizuri. Isco uzembe umemsumbua, imewekwa pasi ndefu kabisa, anakimbia Kasmo amechukua, lakini tayari mwamuzi anasema kwamba position inakataa kuendelea na kabumbu, offside. Seleman kwake Isco Kimichi, Isco katikati mwa uwanja, ficha mali Hazard. Mwamuzi anasema kwamba kuna madhambi amechezwa.
Ujya murefaga niko ameze.
Sinka mwenda pole barakwiye.
Uvuga ngo ndamuhika mpe kadi mpe kadi bakamunyesha
Selemani anakwenda kupanga mali mahali pake. Seleman mwaga maji, cheza hida katikati mwa uwanja, imewekwa kichwa tena pembezoni kule katika njia za kupita. Richard amekutana na kuta la 77 mgongoni. Simon Msuva amepenya nalo. Richard anatengeneza cross huku, vipass eneo zuri kabisa, mali bado naishi ndani ya box, weka kamba Osmo Kasmo, kamba yake imekataa. Kimich weka huku kwake Amani, Amani Azadi, Hazadi anawadanganya, wamedanganyika. Hazadi anaangalia wingu limekaa vipi. Hazadi weka pasi rula kwake Sadi, Sadi jaribu kuweka level, lakini kuna mtu ameunawa huku, mwamuzi anasema kwamba tuendelee. Pasi nzuri, eneo zuri kabisa kule. Kimich Dela, nafasi ya wazi kabisa, kamba Hazard, mali imezama nje. What a shot! Hazard tayari alikuwa ameliona lango limekaa vipi aweze kuweka mali. Ndikumana hakuwa kwenye hesabu kabisa, ilikuwa ni wrong way, sijui alitokea wapi ule mguu umekuja kufanya save na kupelekea kona ya kwanza kabisa ya mchezo. What a shoot Hazard, 10 ya dhahabu. Tayari alikuwa amelitafuta lango katika position nzuri. Ndikumana alikuwa honi mali iko wapi? Amani weka cross ya Amani kulitafuta lango, mchezo heda, lakini amekutana wao. Kimichi Weka kwake Isco, weka cross kutafuta lango, michezo heda Amani Selemani Sumail Kapombe, lakini mwamuzi tayari anasema kwamba kuna offside imechezwa kitambo kule.
Hiyo utanishia brother.
Wafifu wa teknolojia wamepelekea tushindwe kuelewana na akishika bendera. Mali ianze kwake Ndikumana, mwili mdogo maarifa makubwa. Pembezoni mwa uwanja, mguu wa kushoto wa dhahabu umesambaza mali.
Elias.
Isco katikati mwa uwanja, Simon Msuva, mali kwake Kimichi, anazunguka nayo Kimichi, Amani
Niruhaguruke.
Sumail Kapombe
Satiho yovyuka.
jaribu kwa pasi nzuri huku imekataa. Sadi na Sadiki wamekutana katika beto ya pamoja, mali imezama nje na imekuwa ya kusoma katika position ya goli kwa faida ya Ndikumana, lakini pia wakati huo mchezo umesimama, kuna mwanetu yuko chini huku mwamuzi anakwenda kumwangazia hali yake imekaa vipi. Ni nani huyu? Isco yuko chini katika uangalizi wa wachezaji wenzake, lakini pia madaktari wanahitajika. Isco anakwenda kuzama nje. Kabombo imesimamia katika position ya goli kwa faida ya Ndikumana. Pembezoni mwa uwanja Jean Marie back pass, Jamari back pass, hali imekuwa ngumu. Kabumbu imepita, Dela ameichukua, lakini amekutana na akili kubwa Saidi. Saidi acha pass kwake Jamari, imesogezwa pasi imekuwa ni mkaa pembezoni mwa uwanja katika njia za Isco, mali imepita Selemani,
Yaho nyine yahushije.
Selemani ficha mali vizuri kwake Kimmich, anajaribu kumdanganya lakini kuta la njano limekuwa kubwa. Pasi nzuri pembezoni mwa uwanja kule, mali bado naishi sasa, imeishia na imekuwa ya kurusha kwa faida ya Fizira. Isco anza sifuri huku kwake Suleiman, pasi nzuri katika njia za kupita, imewekwa block, mali imefichwa eneo la sifuri kabisa. Saidi Bizimana weka level, Dela imekubali nafasi ya wadhi huku Jamari,
Mike ni yasatiye cyane.
pumzi ya moto imelia, pasi na upendo Bizimana katikati mwa uwanja, Irakunda katika njia za kupita kwake Gabriel, ficha mali vizuri Ndayisenga,
Mike ni yasatiye cyane. Sasa kwenda
Irakunda, Zawadi amepokea Richard Ndayisenga, cheza vizuri huku, weka kamba, imekataa, mali imechukuliwa, umiliki wanayo, pasi nzuri kwake Kimmich, lakini imezama nje, nafasi bado wanayo Frank Watata ni faida, nafasi bado wanayo Irakunda, pumzi ya moto imelia kwamba mali imezama nje na imekuwa ya kurusha, lakini uwanja unamlalamikia kwamba mali ilikuwa bado inaishi.
Sasa ubwo kibendera butabona ni umurongo uboneka ngukura imiryo.
Kuna kama kutokuelewana hivi kwa refari na kishika bendera wake.
Sasa urumva ikibazo abakinyi bajyana uciwonona.
Kikao cha dharura tayari kimeanza, mwamuzi akijaribu kumuita Richard. Richard anakwenda kupewa ushauri na saa.
Huenda kuna makosa ambayo ameyafanya Richard. Suleiman poteza mali katikati mwa uwanja. Simon Msuva ameficha mali vizuri, isogeza katika njia za kupita, ameichukua vizuri Ndaisenga, nafasi nzuri Isco. Isco anasema kwamba sijafanya madhambi. Suleiman Wakarula, mchezo Hida, nafasi nzuri Suleiman anaondosha kabumbu katikati mwa uwanja, maji yamejaa. Isco water push, madhambi amechezwa Frank. Isco Hanza kwake Suleiman. 45 zimetamatika huku mchezo ukiwa na sare tasa, bado lango likiwa ni ngumu pande zote, lakini pia mchezo ambao unahitaji pointi tatu muhimu kwenda kujitengenezea mazingira ya kuendelea na KASACO TV Cup. Mimi ni Ishara Update niliongozana na Omi Khan Kikofia katika namna ya kukuletea matangazo ni ladha ya namna yake, lakini pia bado nitaendelea kuwa na wewe katika kipindi cha pili ambacho ndio hakimu sahihi wa mchezo wa leo. 45 za pili zinakwenda kuamua ni nani ambaye anaibuka na pointi tatu muhimu katika uwanja mwekundu katika Burundian Stadium huko zone ya 9. Tukutane katika kipindi cha pili. Chao.
KASACO TV, we make it happen.
Yes, karibu na uchambo. Hizi ni dakika 45 za kipindi cha pili ambazo zinakwenda kuwa hakimu wa mchezo wetu wa leo, dakika ambazo zinakwenda kuamua ni nani kuibuka mshindi wa pointi tatu muhimu ambazo zitampatia nafasi ya kuendelea na ligi ya KASACO TV Cup. Mimi ni Ishara Update nikiongozana na Omikana Kikofia kwa namna ya kuleta matangazo kwa njia ya line zetu za YouTube. Miracle dhidi ya Fizi Raha. Katikati mwa uwanja Kasmo ameanza mali, ameisogeza kwake Ndaisenga. Pokea zawadi Richard. Kabumu imepotea. Mashaka imewekwa levo. Cheza Hida Ndaisenga wanajitafuta, jaribu kwa kifuani, nafasi nzuri Richard, mali imepotea. Back pass Amani, njia za kupita kule. Sadi jaribu kuweka chachu, lakini hakuna namna, kabumbu imepenya. Pasi nzuri, pasi mterezo katika njia za Shomari Kapombe, Sumail Kapombe dhamisha kabumbu nje. Mali imekuwa ni ya kurushwa, fanya block Irakunda mezama nje, uweka katika position ya goal kick kwa faida ya Ali Khamis. Hazadi, pasi ya upendo Kimichi, Kimichi weka pasi nzuri kwake Dela, mali imekuwa ndefu, amechukua Ndikumana. Ndikumana sogeza kabumbu katikati mwa uwanja. Simon Msuva aweka chachu, Msuva sogeza mali, kabumbu imefeli. Pasi na upendo Mashaka weka mali mbali kabisa, eneo zuri, uchachu unahitajika. Ndikumana amechukua kabumbu katika njia za kupita. Shomari Kapombe cheza heda Kapombe uweka huku kwake Kimichi. Frank anayo nafasi. Mwamuzi anasema kwamba kuna mchezaji yuko chini. Kabumbu imesimama kwenda kuangalia afya yake inasemaje. Uangalizi wa madaktari unahitajika haraka. Daktari mwenye suti kwenda kupokea matibabu ya haraka. Saidi Wekarula,
Kipa makini.
Ali Khamis Sumail Kapombe sogeza kabumbu kwa mbele huku Bizimana ana nafasi nzuri, mali bado naishi. Mwamuzi anasema kwamba kabumbu ni ya kuweka katika eneo lake. Ndikumana ameweka cross katikati mwa uwanja, imeondoshwa na Amani, nafasi wanayo Miracle, bado wanaishi na kabumbu, imeondoshwa na Suleiman, imesogezwa kama kumsukuma mlevi. Kibu katikati mwa uwanja, Suleiman ficha kwake Simon Msuva, ficha mali vizuri kwake Kibu, water pass Kibu, Kibu, Kibu press na kabumbu, lakini tayari pumzi ya moto imelia. Imewekwa level nzuri, pass kijiko Frank katikati mwa uwanja, Gabriel pasi nzuri, amepenya na mali Mashaka wa Mashaka, ondosha kabumbu katikati mwa uwanja. Surprise baba mzazi, hii sio Chelsea, ni Fizi Raha, wanasambaziana upendo. Weka kamba, jaribio limefeli. Kulikuwapo na nafasi nzuri ya kucheza na Kibu, lakini hajamuona, amemwona mlanda mlango kule, alimuona mlinzi wa nyavu yuko chini mchezaji kule, huenda amechezewa madhambi na wachezaji katika heka heka na mshike mshike katika uwanja mwekundu, imesogezwa katika njia za kupita. Mwamuzi anasema kwamba kuna madhambi yamechezwa. Free kick kwa faida ya Miracle. Dakika za ukomo kabisa, dakika ambazo tayari jua limezama, huenda kabumbu ikazama kwenye nyavu. Kuna kadi ya njano tayari imetolewa kule kwake Mashaka wa Mashaka. Wanajaribu kupelekana pumzi ya moto kule. Miguu tisa ya ukuta na kwenda kuhesabiwa, kabumbu kwenda kuwekwa mahali pake. Ni kipenga kinasubiriwa. Kipenga kimelia, cross imewekwa kulitafuta lango kule, tayari madhambi alikuwa amechezwa. Ali Khamis yuko chini, lakini anaonekana kuimarika na kuendelea na kabumbu. Mashaka Mashaka katikati mwa uwanja kwake Amani, ficha mali vizuri Amani, Amani weka pasi na upendo katika njia za kupita. Maji yamemwagika nje, faida nayo Ndikumana. Katikati mwa uwanja Edward Mavambo anajaribu kuweka chacho pale. Simon Msuva amecheza push, ameiondosha. Kazi nzuri, cheza kazi nzuri, chachu ya uwanja, pasi na upendo. Irakunda Cheza pasi mkaa, ficha mara vizuri Mashaka katika njia za kupita. Sumail Kapombe, Amani amemdanganya mtu na amedanganyika, lakini kabumu imekataa. Edward Mavambo, pasi na upendo imekataa. Kazuri Frank pembezoni mwa uwanja katika njia za kupita kwake Sadiki Irakunda, weka cross kulitafuta lango. Suleiman Potas, Simon Msuva, Imani, ingizo jipya Sumail Kapombe, Edward Mavambo, mali imepotea. Richard weka pasi na upendo Kasmo, Simon Msuva, cheza kazuri Edward Mavambo ameshikwa.
Imipira niyo kugwazanya imitima.
Mashaka, Mashaka nyuma ya kabumbu kwenda kucheza free kick pembezoni mwa uwanja, imeondoshwa mali imekuwa ya kurusha kwa faida ya Fizi Raha. Cheza madhambi, maamuzi anasema kwamba weka kabumbu chini. Sumail Kapombe, Kapombe mwaga maji kulitafuta lango, imeondoshwa. Edward Mavambo, cheza madhambi. Imani Potas eneo la sifuri kwake Suleiman, mwaga maji katika eneo nzuri kabisa, imechezwa hida, amechukua Ndikumana katikati mwa uwanja, fanya kuiendeleza. Amani Sadik ficha mali, mwaga maji kulitafuta lango. Mashaka cheza kazi nzuri. Imani weka level, imekubali water level. Mavambo Edward weka pasi na upendo katikati mwa uwanja, nachezwa hida Ida igani, eneo nzuri kabisa, eneo la ukomo. Kasmo weka kamba, what a goal Kasmo! Ili one mistake one goal, what a vibe! Sijawahi kuona vibe kama hii. Eh bwana, wanajua kucelebrate. Ona vumbi katika uwanja mwekundu, ona mashabiki walipofurika katika uwanja. Goli la kipindi cha pili, goli la dakika za lala salama. Vibe kubwa kuwahi kushuhudia, vibe kubwa kuwahi kuonekana katika uwanja mwekundu, zone ya 9 Stadium. Wanalia Fizi Raha, sio Fizi Raha tena, ni Fizi uchungu, sio Fizi Raha tena, ni Fizi huzuni. Kamba nzuri ya Kasmo, kamba nzuri ya Kasmo. Hali Hamisi ya kuona lolote, Hali Hamisi ameona wingu. Ona furaha, ona vumbi katika uwanja mwekundu. Furaha kubwa imerindima katika uwanja mwekundu. Zone ya 9 imeitika, zone ya 9 imekubali, zone ya 9 ni nyekundu, zone ya 9 ni nyekundu na njano, zone ya 9 ni nyekundu na njano. Wow, wow, Watara, what a goal, what a pass, Watara, wow! Kamba nzuri kutoka kwake Kasmo, 9 ya dhahabu katika mita 5 kulitafuta lango, kamba kutoka katika mita 5 kulitafuta lango, imekubali. Mwamuzi anasema kwamba turudi katikati mwa uwanja.
Imani Kapombe kwake Mashaka, mwaga maji katikati mwa uwanja, amepotea. Umiliki bado anao, lakini mwamuzi anasema tayari kuna madhambi yamechezwa. Edward Mavambo akijaribu kutetea kwamba ni kosa ya kadi hii. Weka levo Mashaka. Edward Mavambo anajaribu kucheza heda. Sumail Kapombe, nafasi nzuri wameipata. Mashaka sogeza kabumbu, inachezwa heda, lakini mwamuzi tayari anasema kuna madhambi yamechezwa. Amani Kajula, ona ile vibe brother katika uwanja mwekundu. Ndikumana, ona lile vibe ambalo liko kule nyuma ya lango. Ndikumana katika njia za kupita amemwaga maji. Mchezo heda kutengeneza shambulizi kule. Kasmo kiongozi wa mchezo ameirejesha kabumbu, bado nafasi nyingine kwenda kutengenezwa. Eneo zuri kabisa, nafasi ya wazi wanaitafuta, bado wanayo mali. Ficha mali vizuri, pasi na upendo imekataa Kasmo katika uelewano hafifu na Sadiki Suleiman, bado anaipata nafasi. Edward Mavambo weka chachu, lakini umiliki bado wanayo. Gabriel, mwamuzi anasemaje? Offside. Amani mwaga maji katika njia za kupita, imechezwa heda, amechukua vizuri pembezoni kule uwanja kwake Sadik, pasi na upendo Sadik, ficha vizuri huku. Sadik yuko wapi? Mashaka ondosha mali nje, imekuwa ya kurusha. Mali imewekwa, weka cross kutafuta lango. Mwamuzi anakwenda kufanya maelewano na benchi lake la ufundi kusudi dakika za kuongeza ziweze kujadiliwa.
None urarusha gukina ujya
Sema tunabera yakinishije. Ijya
Wowe ukinisha
nta gori ryinjira.
Nta gori ryoyinjira.
Ajya rukina takira hajya
Vibe ambalo halijawahi kuonekana katika uwanja mwekundu. Unaweza kuona mashabiki wa Miracle wanavyofurahi pa kutosha kupata ushindi huu ambao kabisa ni pointi tatu muhimu wamezinyakua katika uwanja. Dakika 5 pekee zimeongezwa kwenda kutamatisha 90 za maangamizi.
Itanu ni myinshi.
Simon Msuva katikati mwa uwanja, Edward Mavambo. Amani weka cross katika njia za kupita huku kwake ingizo jipya 17 mgongoni, weka level patupu, amezalisha faida kwake Miracle. Sairi kapasi na upendo ameipokea eneo zuri kabisa, amekataa Suleiman, lakini mwamuzi anasema kwamba amenawa mkononi na hawezi kulifumbia macho kosa hilo. Vibe la kizazi kipya brother, vibe katika uwanja mwekundu. Uwanja mwekundu una vibe la kutosha. Zone ya 9 imeitika, Burundian Stadium imekubali, ni njano na nyeusi tu uwanjani. Free kick kwa faida ya Miracle, kwenda kucheza free kick Ndayisenga.
Weka levo Ndayisenga, eneo nzuri kabisa, imeondoshwa. Ficha mali vizuri, pasi na upendo huku kwake Frank. Weka kamba, nafasi imekataliwa, pumzi ya moto imelia, offside. Yuko chini mchezaji ambaye ni kiongozi wa mchezo katika mshike pale, huenda afya yake imekutana na kitu kizito, lakini pia nakukumbusha tu ni dakika 5 pekee zimeongezwa kwenda kutematisha 90 za maangamizi.
Ziheze usajye bashaka gushaka
Bado yuko chini pale ambapo hali yake si nzuri, lakini pia uangalizi wa madaktari unahitajika haraka na iwezekanavyo kwenda kuweka afya yake vizuri.
Baba tukamodo. Agapai kata biriko birarondera kwani. Haja harimo ibimashi bica bipa
Daktari ndani ya pitch
yo au machi
analazimishwa kuwahi kwenda kupeana matibabu.
Igaheruka wabo
Anakwenda kuzama nje kiongozi wa mchezo ambaye anaweka kamba nzuri, ila faida kwa faida ya Miracle.
Yaheze yayanuze oya azobariwe yayahanuze kizira oh sari betingo nimba takuye yayabahaye kweli dogita yanse.
Dakika zinaendelea kuyoyoma. Refari amekuwa na mazungumzo mengi sana na wachezaji ambao kadi ya njano imetoka, huenda kuna makosa ya kiufundi baada ya refari kuitwa na kishika bendera A, yaani kishika bendera wa kwanza kule, na kumwamuru aweze kutoa kadi ya njano kwa mchezaji ambaye huenda alifanya makosa. Dakika chache,
Yabas
pumzi ya moto tayari imelia, mali imeanza kwake Mashaka, weka cross katika njia za kupita. Dela katikati mwa uwanja, ondosha kabumbu, mali imewekwa mbali kabisa, nafasi nzuri imeondoshwa tena.
Yani hawa mimi raki na hodari wapinzani mimi nafurahi, nimefurahi kabisa.
Simon Msuva weka vizuri kwake Seleman, ameweka nafasi nzuri ya wazi kabisa huku, chukua taratibu na kulala nayo. Huyo ndo Ndikumana Richard, vibe la kizazi kipya, what a save! Wana celebrate tu jamani. Warundi wanajua furaha ya mpira, watu wa Burundi wanajua furaha ya mpira, watoto wa Bujumbura wanajua ladha ya mpira katika uwanja mwekundu. Mguu wa dhahabu, sogeza kete katikati mwa uwanja. Zimebaki dakika chache tu pekee, ni dakika moja imeishi. Pasi moja na upendo katika pembezoni mwa uwanja kule, eneo zuri kabisa, kamba tayari ilikuwa limefeli, lakini mwamuzi ametafsiri offside. Dakika 5 ambazo zimeongezwa tayari zimetamatika, huku Burundian wamefurahi kwa kupata ushindi wa bao moja. Pointi 3 muhimu zinahitajika kwao na sasa wamefanikisha kuzipata. Unaweza kuona vibe ambalo hujawahi kulishuhudia. Ona vibe ambalo watoto wa Bujumbura wanalo, vibe kubwa kabisa unakwenda kulishuhudia. Pointi 3 muhimu zilikuwa ni za faida kwao. Pointi 3 muhimu zimekwenda kuzalisha nafasi ya kuendelea na mashindano. Wanamshuhudia Hodari hapo kesho ambapo atakwenda kuchuana na simu wake. Hodari ni mahasimu wakubwa wa hawa Miracle.
Ambao pointi tatu walikuwa wanazitafuta ili kusudi kumtafuta hodari ambaye itakuwa ni dabi kubwa, dabi ya Kirundi, dabi ya Bujumbura, dabi ya Magudi Fata Bujumbura. Furaha kubwa iliyoje, pointi tatu muhimu katika uwanja mwekundu. Mimi ni Ishara Update niliongozana na Omikan Kikofia katika namna ya kukuletea mashindano mazuri ambayo yamekuwa na ladha na furaha kwa namna yake. Bumba.
Kasaco TV, we make it happen.